Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, yani karibu sana katika chaneli ili niweze kukuletea update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Upo na mie Miss Kidzei kama present. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, yani karibu sana katika chaneli ili niweze kukuletea update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Upo na mie Miss Kidzei kama presenter na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote. Karibu sana nikuletea update inahusiana na mwanamama Zari the Boss Lady. Tunajua mwanamama Zari the Boss Lady bwana amekuwa akizungumzika sana huko mtandaoni na mambo watu wengi waliweza kuchafuka kama akina Mange Kimambi baada tu ya kumuona Zari ameweza kwenda kule Dodoma. Tunajua Zari yupo Tanzania, lakini aliweza kwenda kule Dodoma, lakini mwisho wa siku akapewa na ubalozi wa hiari, ubalozi wa hiari wa utalii, na kitu hicho bwana kiliweza kuwachefusha watu wengi sana. Watu wengi waliweza kutoka na mapovu, lakini pia licha ya hivyo baada ya kutoka na mapovu, maana wambea siku zote wakikosa la kuongea huwa wanaongea ongea tu na vitu ambavyo hata havi make sense. Diamond ni msanii, inakuwaje yeye watu katika Insta zao wanaandika kama si Diamond mwanadada Zari asingekuwa hata balozi wa utalii? Ni kwa nini? Wewe kama wewe pia utajiuliza Zari kuwa balozi wa utalii, kuwa balozi wa hiari wa utalii na Diamond inakujaje hapo? Maana watu wengi katika Insta zao wanaandika kwamba kama si Diamond mwanadada Zari asingekuwa waziri wa maliasili, au asingekuwa waziri wa nje wa ndani wa utalii. Lakini pia mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa sana jamani, na vitu hivyo si vizuri hata kidogo. Na Diamond kama yeye ameamua kuzungumza ya kwamba watajuaje ya kwamba yeye ndio chanzo cha Zari kuwa balozi, na wamejuaje? Kwa nini watu wanapenda kujilopokea yeye na masuala ya serikali na masuala ya bungeni wapi na wapi, na mwisho wa siku anakuja kuingizwa katika suala kama hilo la kuambiwa yeye ndo amefanya juu chini mpaka mwanadada Zari awepo katika nafasi ya ubalozi wa hiari wa utalii. Kitendo hicho bwana Diamond kama yeye alicheka sana na kisha akaandika hivi watu wanajuaje ama watu wamejuaje? Maana anaongea vitu ambavyo hata yeye hajawahi hata kuviwaza ya kwamba yeye ataweza kushawishi serikali mzazi mwenzake awe katika nafasi ya ubalozi. Kitendo hicho bwana si kitendo kizuri, na tumeona mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea, na mwisho wa siku Diamond ameamua kuwauliza swali, wao wamejuaje? Wamejuaje kama yeye ndio chanzo cha Zari kuwa na nafasi ya ubalozi ya utalii? Lakini bwana si kitendo kizuri, si kitendo kizuri, na ndio maana Diamond sasa hivi ameamua kutoka na msemo wake. Sasa hivi yeye hajibizani nao, bali anawaambia tu wao kama wao wamejuaje. Haya, kama wewe una historia ndefu ama una kitu ambacho kitakufanya umjibu sahihi Diamond, mjibu, mimi nimejua kwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wale wambea ambao wamezungumza kuhusiana na maswali hao, lakini kutokana na akili zao kuna wengine watamjibu ya kwamba tumejua ulifanya hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi, lakini yeye kama Diamond kwake yeye haoni hicho kitu kama ni kizuri, kitu ambacho anafanyiwa si kitu kizuri. Watu wanapenda kiki sana jamani. Wameona vitu vya kuongea hawana, na mwisho wa siku waweze kuongea hivyo ili mradi watu waamini, yani waweze kuwaaminisha watu, japokuwa si kitu ambacho ni sahihi. Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu. Toa maoni yako kutokana na kitu hichi ambacho kinaendelea kwamba watu wanamwambia Diamond yeye ndo chanzo hivi na hivi. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, yani karibu sana katika chaneli ili niweze kukuletea update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Upo na mie Miss Kidzei kama presenter na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote. Karibu sana nikuletea update inahusiana na mwanamama Zari the Boss Lady. Tunajua mwanamama Zari the Boss Lady bwana amekuwa akizungumzika sana huko mtandaoni na mambo watu wengi waliweza kuchafuka kama akina Mange Kimambi baada tu ya kumuona Zari ameweza kwenda kule Dodoma. Tunajua Zari yupo Tanzania, lakini aliweza kwenda kule Dodoma, lakini mwisho wa siku akapewa na ubalozi wa hiari, ubalozi wa hiari wa utalii, na kitu hicho bwana kiliweza kuwachefusha watu wengi sana. Watu wengi waliweza kutoka na mapovu, lakini pia licha ya hivyo Baada ya kutoka na mapovu, maana wambea siku zote wakikosa la kuongea huwa wanaongea ongea tu na vitu ambavyo hata havi make sense. Diamond ni msanii, inakuwaje yeye watu katika Insta zao wanaandika kama si Diamond mwanadada Zari asingekuwa hata balozi wa utalii? Ni kwa nini? Wewe kama wewe pia utajiuliza Zari kuwa balozi wa utalii, kuwa balozi wa hiari wa utalii na Diamond inakujaje hapo? Maana watu wengi katika Insta zao wanaandika kwamba kama si Diamond mwanadada Zari asingekuwa waziri wa maliasili, asingekuwa waziri wa nje wa ndani wa utalii. Lakini pia mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa sana jamani, na vitu hivyo si vizuri hata kidogo. Na Diamond kama yeye ameamua kuzungumza ya kwamba watajuaje ya kwamba yeye ndio chanzo cha Zari kuwa balozi, na wamejuaje? Kwa nini watu wanapenda kujilopokea yeye na masuala ya serikali, masuala ya bungeni, wapi na wapi, na mwisho wa siku anakuja kuingizwa katika suala kama hilo la kuambiwa yeye ndo amefanya juu chini mpaka mwanadada Zari awepo katika nafasi ya ubalozi wa hiari wa utalii. Kitendo hicho bwana Diamond kama yeye alicheka sana na kisha akaandika hivi watu wanajuaje ama watu wamejuaje? Maana anaongea vitu ambavyo hata yeye hajawahi hata kuviwaza ya kwamba yeye ataweza kushawishi serikali mzazi mwenzake awe katika nafasi ya ubalozi. Kitendo hicho bwana si kitendo kizuri, na tumeona mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea, na mwisho wa siku Diamond ameamua kuwauliza swali, wao wamejuaje? Wamejuaje kama yeye ndio chanzo cha Zari kuwa na nafasi ya ubalozi ya utalii? Lakini bwana si kitendo kizuri, si kitendo kizuri, na ndio maana Diamond sasa hivi ameamua kutoka na msemo wake. Sasa hivi yeye hajibizani nao, bali anawaambia tu wao kama wao wamejuaje. Haya, kama wewe una historia ndefu ama una kitu ambacho kitakufanya umjibu sahihi Diamond, mjibu, mimi nimejua kwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wale wambea ambao wamezungumza kuhusiana na maswali hao, lakini kutokana na akili zao kuna wengine watamjibu ya kwamba tumejua ulifanya hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi, lakini yeye kama Diamond kwake yeye haoni hicho kitu kama ni kizuri, kitu ambacho anafanyiwa si kitu kizuri. Watu wanapenda kiki sana jamani, Wameona vitu vya kuongea hawana, na mwisho wa siku waweze kuongea hivyo ili mradi watu waamini, yani waweze kuaminisha watu, japokuwa si kitu ambacho ni sahihi. Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu. Toa maoni yako kutokana na kitu hichi ambacho kinaendelea, kwamba watu wanamwambia Diamond yeye ndo chanzo hivi na hivi, lakini Diamond amewauliza ni sahihi alivyowauliza ya kwamba wao watajuaje? Maana vitu vinavyozungumza yeye pia hana hata, yani hana hata idea navyo. Kwa ajili gani anaambiwa yeye ndo chanzo cha kumfanya mzazi mwenzake awe katika.